Sasa nimekuandalia jedwali ambalo jedwali hili litakusaidia katika mambo yako mbalimbali. Kuna kitu kinachoitwa ramli ya jedwali. Ramli hii ni njia nzuri sana kwa kuitumia na kukupa majibu ya sahihi kabisa. Ina maana ramli ya jedwali ni ramli ambayo ina maswali 16. Maswali haya 16 wewe unapaswa kuyafahamu maswali hayo, na ni maswali ya kawaida na ndiyo maswali yanayotoa majibu yetu. Kuna swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15 na 16. Ina maana swali la kwanza litakuuliza wewe mwenyewe. Mfano, unataka kuuliza, je, mimi hapa Babu Bidabida ninachokitaka nitakipata? Hilo ndio swali la kwanza. Haijalishi nini ninachokitaka, lakini ninachokitaka nitakipata. Ina maana swali la kwanza ni ninachokitaka nitakipata. Swali la pili, je, nitafanikiwa katika jambo hili? Nitafanikiwa katika jambo hili? Haijalishi jambo gani unalolifanya, ujenzi, nini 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 na kadhalika, unabeti, unafanyaje, kwa jambo lolote lile, ndio unauliza nitafanikiwa katika jambo hili. Swali la tatu unauliza, je, nitapata au nitapoteza lengo hili? Nitapata au nitapoteza jambo hili? Swali la tatu. Swali la nne unauliza, je, nitaishi katika nchi za nje? Swali la tano, je, aliye mbali atarudi? Swali la sita unahitajika uulize, je, kitu changu kilichoibiwa kitarudi? Unawezekana unataka kumrudisha mpenzi wako, mke wako, mume wako na kadhalika, lakini hujui uanzie wapi, utokee wapi. Pia vile vile hujui wala iweje. Kwa hiyo kuna matalasimu yako Babu Bidabida kafundisha nini na nini na nini, wewe tena umechukua umechora, kumbe wala ufanikiwi. Kwa hiyo jambo unalotaka kulifanya utalijua kabla ya kulifanya. Ndio maana ya maswali 16 ya shikeli. Ina maana hii ni shikeli imekurahisishia wewe. Unachagua swali langu mimi limebezi kwenye namba ngapi katika manamba haya 16. Kwa hiyo swali la saba linauliza, je, huyu rafiki niliye naye ni mkweli? Unauliza kwamba rafiki yako unayeshirikiana naye katika mambo ni mkweli, ana ukweli wowote? Swali la nane, je, nitasafiri? Swali la tisa, je, huyu mtu ananipenda au kunijali? Namba 10, swali la 10 anauliza, je, hii ndoa itakuwa na baraka? Swali la 11 anauliza, je, nini sifa au hatima ya huyu mke au mume? Je, nini sifa au hatima ya huyu mke au mume? Unaulizia hatima yake ni nini sasa. Swali la 12 unauliza, je, utapata mtoto wa kike au wa kiume? Swali la 13 anauliza, je, huyu mgonjwa atapona?
Swali la 14 anauliza, je, mahabusu au mfungwa ataachiwa huru? Swali la 15 anauliza, je, siku hizi nitakuwa na bahati au nuksi? Na swali la mwisho anauliza, je, nini tafsiri ya hii ndoto? Umeona haya maswali 16 ni maswali ya kimsingi ambayo wewe unapaswa kujiuliza katika ramli yako ya jedwali. Ina maana unajua fika kabisa mimi nini ninachokiuliza. Kwa hiyo katika ramli yako ya jedwali utajua swali lako namba 1 unauliza kutoka kwenye herufi gani, swali lako namba 2 inatoka kwenye herufi gani, swali lako namba 3 inatoka kwenye herufi gani. Kwa hiyo kwa vile sisi tumekosa rula nzuri, ndio tunapiga hivyo. Mistari hii iko 16 na kutoka hivi kuja hivi inahitajika iwe 16. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sasa kama mistari iko 16, tunaanza kuandika shikeli namba 1. Shikeli namba 1 iko hivi. Hizi ni shikeli 16. Hili jedwali unahitajika uliandike, ndilo ambalo jedwali litakalokupa majibu yako. Alif, alif, B, alif, B, T.
Kwa hiyo hapa unaandika alif, b, t, th, jim, he, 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 dali, dhali, le, ze, sini, shini, swadi, dhwadi, twe. Kwa hiyo ukishaziandika kwenda hivi, hapa chini hapa sikuna b, yani zinaenda hivi kimikato, hivi kimikato. Ina maana hapa chini hapa itakaa te, hapa inafuata the, ambayo ukipiga mstari kimshazali unatoka hapa mpaka hapa hivi. Na imani haya majedwali shuleni tumeshasoma, unaambiwa unganisha maneno yanayofanana, unda neno kaa, unaunda, unachora kaa majedwali, charting jedwali kondo haya. Kwa hiyo inayofuata ni jim, ambayo ukipiga mstari itakuja mpaka hivi chini. He, he, dali, dali, me, sini, shini, swadi, dhwadi, twe. Ina maana hapa unamaliza na hii alifu, unakuja tena hapa chini unaanzia hii. Umeona, ukiunganisha zinakuwa thethe, ukiziunganisha zinakuwa tete, ukiziunganisha zinakuwa bebe. Kwa hiyo inafuata hii, inafuata hii, inafuata hii, inafuata hii, inafuata hii, inafuata hii. Huyu hapa ni swadi, huyu hapa ni zwadi. Sawa, hii hapa sio nukta. Kama unakumbuka, hii ni mistari ambayo tuliopiga ile mwanzo ili kupata ramani. Sawa, kwa hiyo huyu hapa ndio maswali ya majibu yetu. Ina maana maswali ya majibu yetu, hizi hapa ni namba, kwa vile nafasi hatuna, hizi hapa ni namba ambazo kuanzia namba 1 mpaka 16 ndio maswali yetu. Sisi tunaelewana? 1 mpaka 16. Sasa basi kama 1 mpaka 16, haya hapa ni maswali 1 mpaka 16. Ngoja tuandike kwa huku nyuma. Hii hapa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hapa itakuwa ni rahisi sana ili kujua. Sasa ukihitaji kupiga ramli, unachotakiwa kwanza unakata mistari. Unachukua peni yako, jinsi ya kupiga ramli la jedwali.
Jinsi ya kupiga ramli ya jedwali. Jedwali letu ndio hili hapa. Kwa hiyo wewe unatakiwa kukata mistari, yaani utakata vimstari vimoja moja, idadi yake kila mstari usipungue 16 kwenda mbele, ndio utakaozalisha shikeli yako. Kwa mfano, unaanza hapa. Hakikisha ukihitaji kupiga ramli hii ya jedwali unamwomba Mwenyezi Mungu, ndio unajua anapiga ramli gani. Labda tunaashumu tunapiga ramli gani kwa kutegemea kwenye ramli yetu 16. Mfano, amekujia mgonjwa na swali lake lipo ndani ya haya maswali 16. Yaani hakikisha swali lake liwe ndani ya haya maswali 16 na zaidi. Mfano, ninachokitaka nitakipata. Mtu kakujia mganga, mtaalamu, shehe, mimi nakuomba uniangalizie. Je, mimi hapa ndani ya mwaka huu nitajenga mimi kweli ama nitaoa? Yote ni swali la kwanza. Yaani nita yote yanatokana katika nafsi ya muulizaji wa kwanza, mlango wa kwanza. Swali lake lolote, ninachokitaka nitakipata. Simba na Yanga inacheza leo, Simba leo atashinda? Kwa hiyo yote yako kwenye mlango wa kwanza. Shinda atafaulu, Simba atafungwa, Simba atashinda, Maniu atashinda, sijui nini atashinda. Kwa hiyo yote wapi? Ni hapa katika jedwali na swali la kwanza. Kwa hiyo babu Bidabida, je, mimi hapa ama babu, mimi nina mgonjwa, huyu mgonjwa atapona? Swali letu ni la ngapi? La 13. Unaangalia, je, linahusiana na mgonjwa ni ngapi? Hili hapa. Je, huyu mgonjwa atapona au atakufa? Swali letu la 13. Ina maana wewe sasa unakaa hapa, unamwomba Mwenyezi Mungu, naomba unipe njozi na unipe maono katika ramli hii. Je, huyu mgonjwa atapona? Unachukua peni yako kama kawaida, unakata vimstari vyako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sawa? Unakuja tena vimstari viwe visipungue vimkato mkato kuanzia 16 kwenda mbele, na iwe mistari minne. Unakuja mstari wa pili na vipishane, mfano kama hivi, sawa. Unakuja tena mwingine, unakuja tena mwingine wa mwisho. Hapa tayari umeshapata mistari yako minne, 16 16 humu ndani zimeshatimia katika mistari yote. Kwa hiyo hapa nitakupa jibu sahihi la shikeli yako. Kitu unachotakiwa kukifanya, utakata vimstari viwili viwili, utakata kila baada moja mbili unakata, moja mbili unakata. Na hii njia tulishafundisha katika YouTube yetu hii somo letu namba 1 katika uzalishaji wa nini? Uzalishaji wa shikeli tulishafunza. Lakini leo sasa tunaangalia jinsi ya kupiga ramli. Swali letu ni la ngapi? Swali letu ni la 13. Je, huyu mgonjwa atapona? Swali letu ni la 13. Je, huyu mgonjwa atapona? Kwa hiyo sasa unakata 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 2 2 2. Imebakia moja. Hii ndiyo jibu letu sasa. Tunakuja hapa 1 2 1 2. Kila mbili unakata, kila mbili unakata, kila mbili unakata. Umeona? Hii ni jibu letu. Unakuja tena hapa. Hii ni jibu letu. Unakuja hapa.
Sasa basi, katika uandishi wetu kuna uandishi tofauti tofauti. Ina maana hii moja inaandikwa hivi, moja utaandika moja, na hapa utaandika moja, na hapa utaandika moja. Hii hapa ni mbili, sawa. Hii ni moja na hii ni moja, hizi ni mbili na hizi ni mbili. Ina maana utaziandika hivi, utaandika moja ambayo ndio hii hapa ulioichukua, na hapa ni mbili, hizi ni moja, utaandika moja ambayo ndio hii hapa ulioichukua, na hizi ni mbili hizi. Ina maana utachukua mbili utaiandika hivi ambayo ndio hii hapa ulioichukua, na hizi hapa ni mbili utaiandika hivi. Kwa hiyo kumbe shikeli yetu tumeipata hii hapa, sawa, ambayo hii shikeli una uwezo wa kuiandika hivi 0 0 1 1, ama unaweza ukaiandika nukta nukta hivi hivi. Kwa hiyo hizi zote ni sawa. Kwa hiyo hii shikeli yetu jibu letu limepata hapa. Tunakuja katika jedwali letu, tunatafuta jedwali letu kwamba hili hapa ndio jedwali letu. Ndani ya jedwali hili tunaenda katika mlango wa 13. Ina maana tunaenda katika mlango wa ngapi? Wa 13. Unahesabu kutoka hapa mpaka hapa 13 ni ngapi? Kwa vile sisi huku nyuma tumeandika, ina maana huyu shini ndio 13. Ukihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 12, 13. Ina maana huyu wa 13 shini tunaangalia, je, kuna ramli kama hii? Shikeli kama hii? Unatafuta huku juu kwenye shikeli zako, shikeli kama hii ipo? Ina maana unatafuta iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Huyu hapa. Umemuona, ambaye wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ni shikeli ya 9, ambayo shikeli ya 9 hii utarudi kule nyuma tulipojifunza namna ya jina lake. Ina maana kwamba huyu shikeli ya 9 ni anaitwa nani? Kwa hiyo ukirudi katika shikeli yako ya 9, ina maana huyu hapa ni bayadhi. Sawa sawa, ina maana kama ni bayadhi ambaye asili yake ni maji, ambaye tabia yake ndio hiyo, asili yake ni kamari, ni siku yake ni ya kamari. Kwa hiyo sasa wewe utamwangalia kwamba huyu mgonjwa ni yupi? Ina maana huyu hapa ndio wa 9. Unashuka mpaka hapa, mpaka tukija kuangalia namna ya sifa ya hizi shikeli na maradhi yake katika kila mlango, mlango wa kwanza mpaka mlango wa 16, basi tutajua namna gani ya maradhi yake, na hapo tutakuwa tumemaliza season ya kwanza. Ina maana tushajua kupiga ramli ya mlango wa jedwali kwa kutumia jedwali. Kwa hiyo wewe ukishajua hivi jinsi ya kupiga shikeli kwa kutumia jedwali, ina maana hakikusumbui. Kwa hiyo baadaye unakuja kuangalia, je, nimeshapata shikeli hii na nimejua kwamba shikeli hii ni jim kwa kutegemea na swali langu hapa, maswali 16 swali lenyewe. Kwa hiyo kwa mfano lingekuwa swali la kwanza kwamba anauliza kwamba ninachokitaka nitakipata, ina maana unaangalia hapa kwenye alifu ndio namba 1, unakuja kuitafuta hii herufi kwamba ndio huyu hapa, kwamba ametawaliwa na nani? Ametawaliwa na zali, si ndio eh? Alif, B, T, F, Jim, H, H, Dali, Zali. Ametawaliwa na nani? Ametawaliwa na Zali. Ina maana huyu Dhali aliyemtawala ndio unaangalia, je, huyu Dhali huyu mwenyewe huyu ana ugonjwa gani? Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni nafsi yake. Je, ana ugonjwa gani? Ndio tutakuja kuona. Kikubwa mwanafunzi wangu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau mwanafunzi wangu, nimeamua kukuelekeza hii njia. Ni njia nzuri na nimeamua kutoa haya masomo kwa roho moja kwa kilillahi ya Mwenyezi Mungu. Hakikisha ni kwamba katika 90% ya walimu hawawezi kukupa Njia hizi kinaga ubaga, lakini mimi nimeamua kukupa kwa uchache ninaofahamu. Basi naomba sana mwanafunzi wangu uungane na mimi. Kama bado haujasubscribe, kitufe kilichopo chini ya video yako hii mkono wa kulia kimeandikwa subscribe, kimezungushiwa na maandishi mekundu, basi wewe naomba usubscribe, ubonyeze all notification itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu na update zangu kila siku nitakavyokuwa natoa. Na kuomba sana mwanafunzi wangu ungana na mimi, share na mimi update mbalimbali, ni follow Instagram, Facebook na Twitter natumia Babu Bidabida, na TikTok na like natumia Babu Bidabida. Lakini pia usijali mwanafunzi wangu, masomo haya tunafunza katika grupu letu la shilingi ada 400,000 na kozi yake ni miezi 4 kwenda mbele. Na pia vile vile mwanafunzi wangu usijali kwamba napatikana kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10. Ni follow, wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Tunapatikana Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo njoo mpaka roundabout hapa msikitini. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wabillahi tawfiq wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.